Na msemo ambao umezuka hapo mtandaoni ni kwamba 28, 29 hadi 30 wanajeshi, jeshi la polisi litakuwa linafanya usafi katika makazi tunayoishi na mitaa tunayoishi, lakini izingatiwe tu kusema kwamba siku ambayo itakuwa ni siku ya uchaguzi ni siku maalum ambayo inatakiwa wananchi tuwe tahadhari mapema, kwa sababu nchi yetu au serikali haitachukua muda kumshughulikia mtu ambaye atakiuka maadili, na hayo maadili tunahitaji usalama wa nchi uwepo, amani na usalama, ulinzi na usalama vitakuwa vimeimarishwa na jeshi la polisi ambayo ni jeshi la wananchi. Moja kwa moja, usalama ni jukumu letu sisi sote. Tuepuke vitu ambavyo vitatuletea madhara kesho na familia yetu. Unajisikiaje ndugu mpendwa mpiga kura ambao unaenda kuwapigia wabunge, madiwani na rais, ukaenda kutiki tu sehemu unayotaka wewe, ukaenda kwako na kuendelea na majukumu mengine? Hayo ni maoni ya mwananchi. Hayo ni maoni ya mwandishi wa Wananchi Tanzania. Ni kwamba hii ni hamasa, hii ni hamasa. Utakapofika siku ya kwenda kuchagua, jitahidi sana uchague, uende ukapige kura katiki sehemu unayotaka, iwe Chadema, iwe CCM, iwe nini, sehemu yenye unaona moyo wako unahitaji, nenda kapige tiki. Ukishamaliza kupiga tiki, rudi nyumbani taratibu, kwa upendo wa dhati. Nchi yetu sio nchi ya vita, ni nchi ya amani. So pamoja na rais wetu ambao ameelekeza vyombo vya dola ambao ni vyombo vya jeshi vitulinde sisi na mali zetu, vitakuwa kazini kuanzia hiyo siku ya kuanzia tarehe 28 mwezi wa 9, 29 mwezi wa 9, 30 mwezi wa 9. Itakuwa ni sehemu ambao watakuwa wanapita kuhakikisha usalama upo, lakini kubwa kuliko, tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya kwenda kuchagua rais wa Tanzania, wabunge wa Tanzania na madiwani wa Tanzania. Hao ni viongozi wetu ambao tunawategemea kesho watuletee manufaa chanya na manufaa mapana ndani ya taifa letu. Ulikuwa nami kutoka BOYCHIDU TV, mwandishi wa Wananchi Tanzania. E bwana, wanangu wa Tunduma, kinoma noma, niko hapa Tanzania, tuko pamoja na nyinyi. Tusikose kwenye swala la kwenda kushiriki kupiga kura. Ni issue kidogo tu, unatiki, unaendelea na majukumu yako. Ulikuwa nami kutoka BOYCHIDU TV, sauti ya mamlaka Tanzania. Thank you so much. Thank you so much.